Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia kuhusiana na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ambaye amepigwa rungu la kuto kujihusisha na mpira wa miguu Tanzania na nje ya mipaka Tanzania na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa kosa la kumtukana rais wa shirikisho la miguu Tanzania TFF Wallace Karia katika mchezo wa fainali wa kombe la FA uliofanyika pale Arusha uwanja wa Shamri Abedi Kaluta, ambapo Yanga alishinda kwa mikwaju ya penalty. Lakini wakati mchezo unaendelea, Haji Manara alionekana akirushiana maneno na rais wa soka Tanzania Wallace Karia, kiasi ambacho kilifanya kuzua taharuki katika sehemu la benchi kuu ama VIP pale ambapo wanakaa watu maalum kwa maana jukwaa maalum. Leo tarehe 21 shirikisho la soka la miguu Tanzania kupitia kamati yake ya maadili limeweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na kesi ya Haji Sunday Manara dhidi ya rais wa shirikisho la Tanzania Wallace Karia. Haji Manara amehukumiwa kifungo cha miaka 2 kuto kujihusisha na soka, lakini pia na faini ya shilingi milioni 20 ambayo inatakiwa kulipwa vyote viwili kwa pamoja. Haji Sunday Manara baada ya hukumu hiyo hakusema chochote zaidi ya kusema alhamdulillah kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Lakini mambo yameendelea kuwa makubwa baada ya uongozi wa Yanga kutoa taarifa kwa umma kwamba hawaridhiki na hawataridhika na kile ambacho kimetolewa na kamati ya maadili juu ya mwajiri wao Haji Sunday Manara. Yanga wamepinga vikali hukumu hiyo na faini hiyo, huku wakidai kwamba haijafanyiwa haki na wala haijatendewa haki, na wamesema wako tayari kuhakikisha wanasimama na Haji Manara popote pale ili aweze kuipata haki yake. Yanga wameenda mbali, wamesema wako tayari kushirikiana na Haji Sunday Manara bega kwa bega ili kuhakikisha tu wanaweza kuhakikisha Haji Sunday anapata haki yake. Yanga chini ya Rais Engineer Hersi wameonekana kutoridhishwa na hukumu hiyo na faini hiyo ambayo amepewa Haji Sunday Manara. Yanga wameenda mbali zaidi wakasema kufungiwa kwa Haji Sunday Manara kunashusha mpira wetu, lakini pia si mpira wetu hadi visiwani Zanzibar, lakini pia nchini Burundi ambapo watu wengi ambapo nchi nyingi zimenufaika na hamasa ya Haji Sunday Manara katika soka letu. Lakini pia Yanga wameenda mbali zaidi, wamesema kwamba kutokana kwamba kamati ya maadili imetoa hukumu hiyo, wao hawatoridhika na hukumu hiyo, wataenda ngazi za juu, na wamesema watakuwa bega kwa bega kuhakikisha Haji Sunday Manara anafanikiwa na anapata haki yake, kwa maana hawaridhishwi na ile hukumu. Lakini hukumu baada ya kusoma leo pale katika makao makuu ya soka Tanzania TFF Karume Ilala, msoma taarifa amesema kwamba dhamana rufaa iko wazi na wapo tayari kupokea rufaa, kwa maana kama hukuridhishwa na kesi kwa hukumu kwa pande zote mbili, na milango ya kukata rufaa iko wazi. Kwa hiyo Yanga wamesema watakuwa na Haji bega kwa bega kuhakikisha Haji anakata rufaa, lakini pia kwa upande wa Karia anayo nafasi hiyo ya kuhakikisha kuwa anakata rufaa ili aweze kuona kwamba adhabu iliyotolewa kwa mtu kwa mshtakiwa wake, je, imemridhia ama ni adhabu kubwa au ni adhabu ndogo? Ni kitu cha kusubiri. Lakini kwa upande wa Yanga wao wametangaza rasmi kwamba hawatokubali kuhakikisha Haji Sunday Manara anakuwa nje ya soka la Tanzania. Wamesema watahakikisha wanapambana bega kwa bega kuhakikisha Haji anarejea katika soka la Tanzania. Yeye amekuwa icon mzuri wa soka la Tanzania na wameona faida ya Haji Sunday Manara kuwa katika soka la Tanzania. Mimi naitwa Ali, nisema asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.